Faida 6 za mbegu za matikiti maji kwa wanandoa. Pengine hii ni habari mpya kwa baadhi ya watu. Ni kwamba wakati ikifahamika na wengi kuwa matunda ya matikiti maji ni kiburudisho safi kitokanacho na maji yake matamu, imebainika kuwa mbegu za matunda hayo zina faida zaidi ya 6 kwa wanandoa. Ukweli huo umebainika kutokana na uchunguzi uliofanywa na madaktari bingwa kwa kushirikiana na wataalamu wengine mbalimbali wa afya. Katika uchunguzi huo, imebainika kuwa mbegu za matikiti huimarisha afya ya uzazi ya wanandoa, hasa kina baba, na hivyo kuwa na fursa kubwa ya kuongeza furaha baina ya wapendanao. Aidha, faida ya pili mwilini kati ya nyingi zitokanazo na ulaji wa mbegu za matikiti ni kwa wahusika kupunguza uwezekano wa kukabiliwa na shinikizo la damu. 3. Kusaidia mmeng'enyo wa chakula. 4. Kuongeza mafuta yasiyokuwa na rehemu. 5. Kuipa afya mishipa ya fahamu. Na 6 ni kuimarisha afya ya ngozi. Faida zipo nyingi sana mwilini kwa walaji wakiwemo wanandoa, na yote hayo yanatokana na ukweli kwamba mbegu za matikiti zimejaliwa kuwa na viinilishe vingi sana. Kuna protini, vitamini na madini mengi yakiwemo ya chuma, zinki, shaba, potassium, magnesium, phosphorus, sodium na manganese. Mmoja wa madaktari alishauri kuwa ni vizuri watu wakajenga desturi ya kula mbegu za matunda haya, yani matikiti maji. Zina manufaa mengi mwilini. Hata akina baba wanaweza kujiongezea heshima nyumbani kwa kujenga mazoea ya kula mbegu hizo. Akizungumza na umati wa wadau mbalimbali, daktari huyo alisema vilevile kuwa ni kweli mbegu hizo zitokanazo na tunda la matikiti lenye kiwango cha maji kwa wastani wa asilimia 92 zina uwezo wa kuimarisha ndoa kwa walaji. Pia imethibitika kuwa mbegu hizo zina asilimia 74 ya madini ya mangazini, asilimia 57 ya phosphorus, asilimia 48 ya magnesium, asilimia 48 ya shaba, asilimia 23 ya zinc, asilimia 20 ya protini na asilimia 16 ya chuma, vyote vikiwa na virutubisho muhimu mwilini mwa kila mwanadamu, wakiwemo wanandoa wenye nia ya kuongeza furaha katika mahusiano yao ya kiunyumba. Vitu hivi ni muhimu kwenye mwili wa binadamu, na uzuri ni kwamba ulaji wa mbegu hizi humwezesha mtu kuvipata vyote kwa wakati mmoja. Imezoeleka sana mitaani watu huangalia faida moja tu ya ulaji wa mbegu za tikiti, nayo ni suala la kuongeza hamu ya kufanya tendo la ndoa. Hilo lina ukweli wake kutokana na madini yaliyomo kwenye mbegu hizi. Lakini watu wa afya wanakwenda mbali zaidi. Hawaangalii tu uwezo wa kuamsha hisia za mapenzi, bali pia faida nyingine ikiwa ni pamoja na uwezo wa mbegu hizo kuupa mwili na ubongo nguvu na kuimarisha pia maeneo mbalimbali ya mwili. Tafiti pia zinasema ulaji wa mbegu hizo pamoja na tikiti lenyewe huwa na uwezo pia wa kuondoa vijisumu mwilini na kuzuia uwezekano wa kuibuka kwa magonjwa mbalimbali kama ya saratani. Japokuwa bado wanasayansi wanaendelea na utafiti mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali, lakini utafiti wa awali umeonyesha kuwa mbegu za tikiti zina uwezo wa kuwasaidia kwa kiasi kikubwa watu wenye kisukari na pia kuimarisha mifumo ya figo. Aidha, Shirika la Afya Duniani kupitia BBC linapendekeza ulaji wa tunda hilo kwa sababu humsaidia mtu kupata vitu vingi muhimu kwa wakati mmoja. Jambo la muhimu na la kuzingatia ni kwamba kuzimeza mbegu hizo bila kuzitafuna hakutaleta faida yoyote mwilini. Ni kwa sababu baadaye zitatoka kwa njia ya haja kubwa kama zilivyomezwa. Hivyo ni lazima ziwe zimetafunwa na mlaji au ziliwe wakati zikiwa zimesagwa. Pia kwa wale wenye majipu, mbegu hizi ni dawa kwao kwa sababu hukusanya uchafu wa majipu mwilini. Watu wengi wanapokula tikiti huziondoa mbegu zake bila kujua faida zake mwilini, lakini zina faida nyingi kwa afya na hivyo ni bora kuzitafuna na kumeza kuliko kuzichambua na kuzitupa.